Right, mpenzi mtazamaji, huku muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wakiwa wanatazamiwa kuja kupeana mwelekeo kabisa ama mwelekeo mwafaka wa kuweza kufuata kuelekea kwa wafuasi wao. Sasa hivi mpenzi mtazamaji, habari ambazo zimeweza kutolewa ni kwamba maafisa wa polisi wameweza kuzuia barabara zote za Nairobi ili muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya usije ukapenyeza katika vichorochoro pamoja na barabara za Nairobi kuja kuandamana. Sasa hivi habari ambazo zimeweza kutolewa naye mkurugenzi wa mawasiliano upande wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ambaye anafahamika kama Philip Etale ameweza kusema kwamba from whenever ama wherever the big announcement will be made, no need to erect road blocks on the roads, let motorists drive freely, it is a free country. Ama namna gani? Hiyo ndio habari mpenzi mtazamaji, ambayo imeweza kutolewa kwamba maafisa wa polisi wameweza kujazwa upande wa Nairobi kuja kuhakikisha kwamba hamna maandamano ambayo yatakuja kuandaliwa. Kumbuka kwamba Azimio la Umoja wa Kenya waliweza kusema kwamba sasa hivi hawataweza kurudi nyuma, bali watakuwa wanaandamana mpaka ikulu kuu ya Kenya kuja kuchukua ushindi wao, baada ya Odinga kuweza kusema kwamba aliweza kuibuka mshindi kwa kuweza kupata kura milioni 8.1 huku Rais William Samoei Ruto akiibuka wa pili kwa kuweza kupata kura milioni 5.9. Habari hizo za ushindi wa Raila ziliweza kutolewa na mfanyakazi mmoja wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya ambaye muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wanamuita kwamba ni Whistler. Pia Odinga aliweza kusema kwamba iwapo Rais William Samoei Ruto anataka aweze kusitisha maandamano yake, lazima aweze kupunguza gharama ya maisha hapa nchini, pia aweze kuacha kufanyia tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya ukarabati, pamoja na kuweza kuwatafutia vijana ambao wamemaliza mashule ama vyuo vikuu kazi. Mengi zaidi yatazidi kufuata.